Karibu tena. Sasa mtazamaji, iwapo ungegundua kuwa mtoto wako ameshiriki ndoa fiche ungefanya nini? Sasa imeibuka kwamba vijana wa siku hizi wanashiriki ndoa fiche bila ufahamu wote wa wazazi. Wanaoana kisha tatizo linapotokea, mzazi ndiye hubeba mzigo mzima wa uchungu na maumivu ya moyo. Vijana hawa hupata hata vyeti vya ndoa wakiwa wamelificha zoezi hilo kwa wazazi au hata marafiki. Lakini hatari zake ni zipi? Ni Kuambua anachambua suala hilo.
Kijana wa mai, kijana.
Hata baada ya kumzika binti yao Charity Mukami aliyepatikana akiwa mfu katika chumba cha mpenzi wake mtaani Nyayo Embakasi, wazazi wake wangali wanajiuliza maswali si haba. Mfano, mbona mtu huyo akaamua kutenda kitendo hicho? Iwapo wawili hao walikuwa na tofauti, mbona wasingezisuluhisha kwa amani? Lakini kati ya maswali haya kunalo kuu ambalo hadi sasa halijapata jibu. Katika chumba cha mpenzi wake Mukami kulipatikana cheti hiki cha ndoa kati ya wawili hao. Kulingana na cheti hicho, wawili hao walioana tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2015. Lakini la kushangaza zaidi ni kuwa wazazi hawa hawakufahamu ndoa kati ya marehemu binti yao na Martin Kunguru.
Certificate hata kwa meza huku kwa ndani ya nyumba, sitting room. Tulipata tu kope kwa meza kama iko hapo. Hata ni mtu mmoja tu aliona, hii ni nini? Soma tukaona ni marriage certificate.
Sasa hata hakuwa anaweza kutuambia kitu, nilikuwa amemuweka uoga.
Wazazi wa mwenda zake wanadai kufichwa mengi na marehemu binti yao, japo kila wakati aliwahakikishia kuwa mzima, ilhali mambo yalikuwa tofauti, kwani alikuwa anapitia mateso si haba.
Anaumizwa, lakini yeye hakuwa anakuja street kutuambia nimeumia. Tunarudi tunasikia kutoka na njia nyingine anaumia.
Ni fumbo ambalo hadi sasa wazazi hawa hawajapata mfumbuzi wa jinsi binti yao na mpenziwe walipata cheti cha ndoa bila ufahamu wao. Lakini wadadisi wa masuala mahusiano wanadai kuwa huo ndio mtindo wa vijana wengi, haswa wale wa mjini. Wengi hufanya ndoa za siri na kupata vyeti vya ndoa kwa njia za mkato.
Ni sharti watu kuweza kuzingatia na kuweza kueleza jamii na kufahamisha jamii jambo gani linaloendelea katika maisha, haswa katika swala lile muhimu la mapenzi, haswa mnapofikia kiwango cha kuanza kuishi pamoja na mtoto wa mtu kama ni msichana ama kijana wa mtu.
Hata hivyo, katika matukio kama haya vijana huwaficha wazazi wao. Pia inadaiwa kuwa baadhi yao wanafunga ndoa za siri pale wazazi wanapokataa maombi yao.
Mama atakuja mwambie ule msichana si mzuri, na ule kijana naye ameshampenda. Sasa kijana ataona utakapomwambia mzazi atakatiza ile ndoa yangu. Sasa ndio diposa wanafanya mambo kama wamejificha.
Ni majukumu ndio wanaepa. Kuhusu for example mahari, hiyo ndio wanaepa.
There's no way you can blame the youth. You should also blame the parents because they don't take time to talk to their kids.
Hapa sio wazazi pekee wanaoingia gizani kuhusu ndoa hizi, ila jamii nzima. Na hatari inapotokea, wazazi haswa wa mwathiriwa ndio huingia taabani.
Wazazi wametengwa kando na watoto, watoto wanakimbia huko kwa sijui DC, wanachukua hizo marriage certificate wanaoana. Mambo ikirudi kutokea, kumbe watu walikuwa wameenda kisiri na wasemi.
Wanakwenda kisirisiri. Kwanza sasa hii ambayo sheria imewekwa ni kwamba hata kanisani hamwezi kuapishwa mpaka nyinyi wenyewe mwende mkafanye nini, mkajiandikishe kule kwa mnataka kuoana. Kwa hivyo serikali ndio imechukua kipaumbele katika masuala ya nini, katika masuala ya ndoa. Lakini je, jamii imewekwa wapi?
Wadadisi wa maswala mapenzi wanalaumu tamaduni za nchi za kigeni ambazo vijana wengi hapa nchini wanajaribu kuziiga na kuwapelekea kupitia visa kama kilichomkumba Charity Mukami. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.